صدق الله العظيم وبلغ رسوله نبي الكريم. ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا وباريكنا من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي حكم فأحكم وقضى فأبرم، الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا وزير له ولا معين له ولا مثيل له، الأول بلا بداية والآخر بلا نهاية، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا ومعلمنا محمد رسول الله. أشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزى الله سيدنا محمدا خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. Watukufu wa Islam, alhamdulillah alladhi binamatihi tatimmu salihat. Kwa mara nyingine tena tumefika katika Ramadhani ya mwaka 1436 2015. Mwenyezi Mungu awarehemu waliopita, waliokufa miongoni mwa ndugu zetu Waislamu, wanadarsa wenzetu, wazee wetu waliotangulia ambao hawakuweza kufika angalau wakaiona Ramadhani mosi. Na sisi tulio hai, Mwenyezi Mungu atupe umri wenye baraka Mwenye kheri tuweze kutenda mema. Hatujui kama tutaimaliza angalau siku ya leo au hata Ramadhani, au pia hatujui kama mwakani tutafika katika Ramadhani ijayo. Huenda mimi au wewe ikawa Ramadhani yetu ya mwisho hii. Kama hali ni hiyo, basi Ramadhani hii kwangu mimi na kwako wewe ina maana kubwa sana. Na maana yenyewe ni kwamba ningekuomba hapo ulipo ukaifanya Ramadhani hii kwako ni Ramadhani ya mwisho, kwa sababu ghaibu anayo Mwenyezi Mungu peke yake. Hebu ifanye kama ni Ramadhani yako ya mwisho, kwamba hutofunga tena Ramadhani baada ya leo. Ndiyo, kwa sababu waliopita kabla yetu hawakujua kama watafika au hawatofika katika Ramadhani hii. Kwa hiyo Ramadhani hii ina maana kubwa sana kwako kwa sababu umefika. Mshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumefika. Lakini tusiwe na hakika na tamaa kwamba tutafika mwakani au hata kuimaliza Ramadhani. Al-a'maru kulluha biyadillah. Aya tulizozisoma, kawaida ya darsa zetu hizi za mwezi mtukufu wa Ramadhan huwa hatuzianzi ila kwa kutaja fadhail ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwanza, alafu tunaingia sasa katika sulbil maudhu. Na darsa yetu ya leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutarakiz kwamba hii ndiyo Ramadhani yetu ya kuaga. Yani tunafanya kama ni Ramadhani yetu ya kuaga kwa sababu ya kufanya speed ya mema yetu iwe kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sio kwamba naapiza iwe ndo Ramadhani yetu ya mwisho, lakini mwanadamu siku zote hajui kilichokuwa mbele yake wala kilichokuwa nyuma yake. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kuitaja Ramadhani kwa sahaba zake, mara nyingi sana alikuwa akiwaambia ili waifanye Ramadhani ile ina maana sana, laqad aqbala alaykum shahru Ramadhan, shahrun tufattahu fihi abwabul janna wa tughlaqu fihi abwabun nar wa tusaffadu fihi ash-shayatin. Kila ilikuwa ikikaribia na kuingia Ramadhani hii, ilikuwa ni hutuba yake maarufu Rasulullah akiwaambia, kwa hakika imekabili Ramadhani hii, itaingia katika muda si mrefu, lakini Ramadhani hii inayokuja Mwenyezi Mungu hufungua milango ya pepo na kufunga milango ya moto. Allah hufungua milango ya baraka na kuifunga milango ya shari. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ndani ya mwezi huu wanafungwa mashetani waovu, ishara ya kuonyesha kwamba huu si wakati wa usumbufu kwa mja mwema anayetaka kujikurubisha kwa Allah. Huu si wakati wa kufanya mchezo, huu ni wakati wa mavuno, huu ni wakati wa kuvuna. Kwa hiyo hata kile kisingizio kwamba shetani mbaya, Allah sema haya, huyo mbaya wenu ninamfunga. Nitizame, je, kutakuwa na mbaya mwingine? Nitizame juhudi zako zitakuwa harakati za kawaida, au Ramadhani hii itakuwa ni tofauti na siku zako nyinginezo, au zitakuwa hazina tofauti? Yote ni maswali ambayo utayajibu wewe mfungaji wa Ramadhani. Tusaffadu shayatin, mashetani wanafungwa, milango ya pepo inafunguliwa, milango ya moto inafungwa. Na anasema Mtume, man hurima khairuha, ndani ya Ramadhani kuna usiku.